Anazungumza na Yusufu mwana wa Yakobo, mtoto wa 11 wa Yakobo. Anazungumza naye kwa njia ya ndoto, na zile ndoto mbili ambazo zinaonyesha kwa nini alikuwepo. Ukienda kwenye neno la Mungu utaona kwa ushahidi mwingi sana. Mtume Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anazungumza mbele ya Mfalme Agripa, anasema kwa hiyo e Mfalme Agripa, mimi sikuyaasi maono ya mbinguni. Kusudi analiita maono ya mbinguni. Ukiangalia kwenye neno la Mungu kuna ushahidi mwingi sana kwa nini Mungu alimuumba mtu fulani. Kwa nini Mungu alimuumba mtu fulani? Anamwambia Yeremia, kabla hujatungwa mimba tumboni mwa mama yako nalikufahamu, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo kuna sababu ya kuwekwa. Mzaburi anasema siku zote za maisha yangu zimeandikwa kitabuni mwako kabla hata moja haijaanza kutokea. Na anasema mahala pengine, anasema kama ilivyoandikwa chuoni au nilivyoandikiwa kitabuni au chuoni, naam, tazama nimekuja kuyatenda mapenzi ya Bwana kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo kwa ushahidi mwingi wa neno la Mungu utagundua mwanadamu sio mpita njia. Hatuko hapa kama wapita njia, tuko hapa kwa ajili ya kusudi. Nikwambie mpendwa, kama una notebook yako funika kabisa kabla hujaanza kuandika malengo. Ni vyema ufahamu kusudi. Na nimekuambia kusudi anayelifahamu ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye amekusudia uwepo, na unalifahamu kupitia neno lake, lakini vile vile uwe na shauku. Namna ya kujua kusudi kupitia neno lake, uwe na shauku, uwe na hiyo kiu ya kujua, halafu nenda kwa Mungu kwa njia ya maombi kutaka kufahamu. Sasa kuna namna mbalimbali ambazo Mungu atakuambia kuhusu kusudi lake. Nitasema tu kwa kifupi kwa sababu sio sehemu ya hiki ambacho nafundisha. Kuna namna mbalimbali, kuna maswali kadhaa huwa nafundisha, kuna coaching sessions za kujitambua huwa nafundisha, na hizo kuna maswali 8 huwa nawapitisha watu ambazo yale maswali ni yanakuonyesha mapendekezo, suggestions ya kwamba ukienda uelekeo huu utaligundua kusudi la Bwana. Mungu alipomuumba mwanadamu, ndani yake ameweka uwezo wa asili unaitwa kipaji. Huo uwezo ni suggestive, unapendekeza uelekeo wa kusudi. Kuna vipawa na karama au vipawa, uwezesho wa Roho Mtakatifu, lakini kuna ujuzi, kuna ufahamu. Vyote hivyo vina suggest, sisemi hivyo ni kusudi, ila vina suggest shauku yako, unavutwa kwenda wapi? Kwa sababu watu wanavutwa maeneo mbalimbali. Kule unakovutwa Mungu ni anakuvuta huko, pana suggest. Ukienda huko inawezekana kuna kitu utaenda kugundua, na orodha ya vitu viko vingi. Kwa hiyo kusudi la Mungu, kusudi la ujumla, alafu kusudi binafsi. Sasa ile hali ya kuligundua kusudi, kwa sababu kusudi hatulitengenezi, hatuinvent, hatutengenezi kusudi. Kusudi lipo, kazi yetu ni kuligundua, kazi yetu ni kufahamu, hili hapa. Kwa hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo ile hali ya kugundua kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako ndio inaitwa maono. Inaitwa maono. Ile hali ya kugundua. Mtu yeyote ambaye amegundua kusudi la Mungu, huyo amepata maono. Nisikilize, maono nayoyazungumzia hapa ni kusudi la Mungu, ndiyo maono ambayo nayazungumzia. Na si sawa mwanadamu kusema maono yangu, kwa sababu kimsingi huna maono, sio ya kwako, ni ya Mungu. Mungu amekuleta duniani akaweka kusudi, ulivyoligundua ukawa umepata maono. Kwa hiyo ni maono ya Mungu kwenye maisha yako. Na hayo maono ndiyo yatakuja kuendesha maisha yako yote. Unifate vizuri, hapa ndio nilikuwa nataka. Sasa wengi utagundua huwa wanaanzia hapo. Wanaanzia hapo kwenye malengo. Yaani utagundua wengi hakuna muunganiko wa kusudi, maono na malengo. Sasa ukianzia hapa unakuwa umeanzia kwenye mguu ambao sio sawa sawa. Utakuwa umeanza mwendo lakini umeanza vibaya. Ukianzia tu kwenye malengo, yeyote ambaye ataanzia kwenye malengo hayatakaa, mengi hayatimii kwa sababu yako void, yako utupu, yako ukiwa, hayana hamasa, hayana backing ya kiungu. Na kwa hiyo unaweza ukakimbia nayo, baada ya muda unajisikia tu kuchoka, unajisikia kukata tamaa, unajisikia kutokuendelea, unajisikia kujikinai. Lakini Malengo ambayo yanasukumwa na maono ambayo ndio kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Hayo malengo, I'm telling you, ni lazima utakimbia nayo na utataka.